When will the government meet its part of the bargain? Should schools release certificates to fees defaulters as ordered? It is the lingering question that every secondary school head teacher has to grapple with, following the government's directive that they immediately release all Form 4 certificates being withheld on account of school fees arrears. Daniel Makoko, the principal of Mwangea Secondary School in Taita Taveta County, shares in this dilemma.
Waziri anaposema fanyeni kitu, sisi hatuna budi. Kitu tutaeleza ni kwamba vile tulivyoambiwa kuna athari zake. Leo isiwe kwamba tutoe vyeti, shule ibaki haina pesa, shule ibaki ina madeni mengi. Tukivamiwa na labda madalali tuambiwe sasa inatakana kuwe auctioned. Unajua hiyo ni athari moja ambayo inaweza tokea.
Ifikapo kesho, wanafunzi wanatakiwa kwenda shuleni kutafuta hizo certificates.
There is still no word from the government about how the arrears by past students would be cleared and how long it would take.
Kila mwaka huwa kuna madeni kama ya 300,000 hivi ambayo hayajalipwa. Na unaona tukizungumzia mambo ya miaka 10 tayari ni kama hiyo ni milioni ngapi? 3. Maana kumbuka kama wakati ule mwingine tuliambiwa tutoe vyeti, tulipoteza kama shule tulipoteza milioni 1.5.
Such are the financial burdens that schools have been forced to bear. The Kenya National Union of Teachers now wants the Cabinet Secretary, Professor Jacob Kaimenyi, to meet with the union to address the implementation of the directive in order to avoid hurting the running of schools. In a statement, KNUT Secretary General says that schools must be protected to ensure continuous delivery of services to the continuing students by squarely addressing the huge arrears incurred by former students. KNUT says unless a debt recovery strategy is put in place, secondary schools would plunge into a severe management crisis.
Hai, vyeti vilivyoko ni vingi. Maana nikisema tangu 1991 wakati walifanya mtihani mara ya kwanza, naweza sema kunaweza kuwa kuna zaidi ya vyeti 1,000 havijakusanywa. Na wengine sitasema ati ni kwa sababu labda hawakulipa, wengine labda hawakufanya vizuri na hawaoni sababu ya kuja kuchukua vyeti hivyo.
It is estimated that a whopping 14 billion shillings is held in arrears by past students across the country. Salim Bilu for The Big Question.